إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، عيدكم المبارك، تقبل الله منا ومنكم. قولنا اليوم إن شاء الله تعالى عن إصلاح المجتمع وما يعين عليه. Ndugu zanguni katika iman, taqabbal Allahu minna wa minkum. Kauli yetu leo insha Allah katika hutuba hii tutazungumzia maudhui isemayo islahul mujtama wama yu'inu alayhi, kuitengeneza jamii na yale mambo ambayo yanasaidia katika kuitengeneza jamii. Ikhwatul kiram, i'lamu rahimakumullah, qala ahlul ilmi mafhum كلمة الإصلاح هو إعادة الشيء إلى ما كان عليه قبل أن يطرأ عليه الفساد. Neno islah wanatueleza ahlul ilm kuwa ni kukirudisha kitu kama vile ambavyo kilikuwa kitu hicho kabla hakijaingiliwa na uharibifu, ay kabla hakijaharibika. Ndiyo maana ya neno islah. Wa huwa muhimmatu al-anbiya'i war-rusul. Na suala au jambo la kuitengeneza jamii ndiyo kazi mama waliokuja nayo mitume wa Allah, manabii wa Allah tabaraka wa taala. لأن الله خلق الخلق على التوحيد والصلاح والاستقامة والفطرة السليمة.
Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe vyake juu ya kumpwekesha yeye Allah, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na hali ya kuwa wametengenekewa, bali wako katika njia ya sawa, lakini pia wana fitra iliyo salama. Allah subhanahu wa ta'ala kaumba viumbe vyake kwa namna hiyo. Qala Allah tabaraka wa ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, faaqim wajhaka lid-din hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kama vile ambavyo amemuamrisha nabii wake Muhammad alayhi salam, na amri hii inamuhusu kila yule anayemfuata nabii Muhammad alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia nabii wake, faaqim wajhaka lid-dini hanifa, uelekeze uso wako kwenye dini, katika dini iliyokuwa sawasawa, dini ya Uislamu, dini ya kumwabudu Allah, dini ya kuachana na ushirikina kwa sampuli zake. Fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha, ndilo umbile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia watu juu ya umbile hilo. La tabdila li khalqi Allah, hutokuta wewe hakuna mabadiliko katika lile umbile la Allah alilowaumbia waja wake. Katika uumbaji wa Allah hakuna mabadiliko. Dhalika ad-dinul qayyim, na hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Walakinna akthara an-nas la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa tunazungumzia suala la kuitengeneza jamii, basi jambo la kwanza ambalo linatangulia mwanzo ni suala la watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala wasimshirikishe na chochote. Tukitaka jamii itengenekewe, ni lazima tuachane na ushirikina, ni lazima tuachane na bid'a kwa sampuli zake zote. Bali ninyi mnafahamu hadithi iliyokuja, hadithi al-Qudsi, kama rawa al-Imam Muslim fi sahihi wal-Imam an-Nasa'i fi Sunan al-Kubra عن الصحابي الجليل عياض بن حمار رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: إني خلقت عبادي حنفاء كلهم وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم فحرمت عليهم.